GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677066551.
Ndugu waandishi wa habari, mkoa wa Pwani hasa wilaya ya Bagamoyo ina bandari bubu zipatazo 21. Bandari hizi zimetapakaa katika mwambao wa wilaya ya Bagamoyo katika mkoa wa Pwani. Bandari hizi zimekuwa zikifanywa ni mapito ya bidhaa zinazokwepa ushuru kama mafuta ya kula, friji, malumalu na kadhalika na kadhalika. Lakini jeshi la polisi limekuwa likipambana sana na wafanyabiashara wanaoingiza bidhaa hizo kwa kukwepa ushuru wa serikali. Mapambano hayo tumeanza tangu nilipohamia hapa na tunaendeleza. Katika mwendelezo wa mapambano hayo, mnamo tarehe 29 sasa mwezi huu wa 6 mwaka wa 2020 majira ya saa 4 na dakika kama 15 hivi usiku, huko katika eneo linaloitwa Kingani, kata ya Kisutu, wilaya ya Bagamoyo, jeshi la polisi kwa nyakati tofauti tofauti limekamata madumu ya mafuta ya kula yapatayo 623 yenye thamani ya shilingi milioni 34,265,000. Tunapiga thamani ya dumu moja kama ni 55,000. Sasa ukipiga kwa thamani unapata kama madumu 623 thamani yake kwa bei hiyo niliyoitaja ni milioni 34,265,000. Mafuta haya ya kula yamekamatwa kwa nyakati tofauti tofauti, muda tofauti, lakini tarehe moja hiyo 29, yaani usiku wa kuamkia leo. Tumekamata madumu ya kwanza 253 katika eneo hilo hilo yakiwa yamefichwa. Baadaye tukamata madumu 370. Mafuta haya ya kula ni aina ya Ayat na Jenan Vegetable Cooking Oil. Haya hapa tutawaonyesha hapa. Kwa hiyo rai yetu tunaendelea kuwaomba Watanzania wanaotusikiliza kwa sasa kwamba wewe kama unataka kufanya biashara halali, na sisi Watanzania tuendelee kufaidika na biashara yako ya halali, ifanye kupitia bandari bubu, utafilisika sana. Ila isipokuwa ifanye kupitia bandari halali ya Bagamoyo, na kule wenzetu wa Dar es Salaam iko pale Mbweni. Lakini kama unataka kupitia bandari hizi bubu, tutakufilisi. Rai yangu sasa niwaendelee kuwaomba wananchi wowote wenye taarifa za wafanyabiashara wanaokengeuka maadili watupe taarifa zao, na sisi tutashughulika nao sana. Kukosesha serikali mapato ni kutunyima sisi barabara nzuri, madawa ya hospitalini mazuri, kutunyima barabara za flyover, kutunyima mishahara mizuri na kadhalika. Kwa hiyo niwaombe tena, fanyeni biashara ya halali, wala hautatuona wala tutakusogelea, tutakuheshimu sana. Lakini unapokengeuka sheria za TRA na TPA ndio utatuona huu mkono huu. Kwa hiyo watu kuna wengine wametukimbia, na sisi tunaomba sasa kupitia kwenu. Tunao mtandao wao mkubwa na tunawajua walipo. Kwa kutumia huo mtandao huo huo tutawatafuta mpaka uvunguni, mpaka walipo, tuwarudishe katika vyombo vya dola, tuwashtaki. Sasa na madumu yenyewe nilikuwa naongelea ni haya hapa. Kwa hiyo kuona hata kwenye tumesema mafuta yana mafuta aina haya ndio haya hapa. Hapa ziko ngapi? Hapa kuna madumu 370 hapa. Haya. Sasa ukiangalia mazingira yalivyo, wewe mwenyewe unaweza ukaeleza kwamba mafuta yatupo kwenye mchanga, tope hizi yatupo. Mafuta kwenye vichaka, wakisubiri kwenda baadaye kuhalalisha sasa kwa njia wanazozijua wao. Sasa ndio mkono wa dola unawapata. Pengine haya hapa pale nimesema kwamba kuna mafuta aina ya Jenan ndio haya hapa. Hapa ziko dumu 253. Sasa tunaomba wenzetu wa TPA na TRA Kwa vile watakuwa wameshaona au wamesikia, sasa wafika hapa tufanye maamuzi ya pamoja, wao wana taratibu zao ili serikali yetu ipate fedha. Asante sana.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.